Bwana ni mwema wakati wote. Punga mkono kama una furaha. Bwana awabariki sana. Tunawashukuru sana wazazi na walezi kuwaleta watoto katika vipindi vyetu, na tunawashukuru pia mnaotufuatilia katika vituo vyetu na katika nchi za nje, Kenya, Uganda na nchi zingine zinazofuatilia kupitia vyombo vya habari. Leo tutaenda kujifunza kuhusu mada inayosema kanisa la Mungu la kweli. Kabla Mungu hajatueleza kanisa la Mungu la kweli ni lipi, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba, tuombe kutufundisha watoto wako. Yale atakayoweza kutufundisha yaweze kuwa kinga katika maisha yetu na yaweze kutuepusha dhidi ya mwovu shetani. Zaidi ya yote tufanye kuwa watoto wako na utuweze kutulinda na kutuongoza katika maisha yetu, tuweze kukua katika hekima na kimo, tukupendeza wewe na wanadamu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kanisa la Mungu la kweli ni kanisa linaloshika amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Katika kanisa la Mungu la kweli tutaenda kujifunza kuhusu viumbe vya asili. Katika viumbe vya asili tutaenda kujifunza kuhusu wanyama wanaohama kutoka sehemu moja ya dunia na kwenda sehemu ya pili na hatimaye kurudi mahali walipotoka. Wanyama wanaohamahama, nataka nikupe mfano, ni wanyama kama nyangumi, vipepeo, popo na kadhalika. Lakini viumbe wanaotambulika kwa kuhamahama sana ni ndege. Nataka nikwambie kuwa ndege wanapenda kuhama kutoka sehemu walipo na kwenda sehemu ya pili na hatimaye kuweza kurudi mahali walipotoka. Na ndege waga hawana makazi maalum kwa sababu huwa wanapenda sana kuhama maeneo yao. Katika visiwa vya Hawaii ni visiwa vidogo sana ukilinganisha na bahari ya Pasifiki, na kuna ndege aina ya plovers huhama kutoka mahali walipokuwa na kuhitaji kwenda katika vile visiwa. Endapo hao ndege watakuwa na njaa au watakuwa na kiu, wanaweza kudondoka katika maji na hatimaye kuweza kuangamia kabisa. Fikiria baba yako na mama yako wakiwa wanaendesha gari kwenda mahali wasipopajua, wanaweza kutumia ramani ili kuweza kufika mahali hapo. Je, wasipoweza kutumia ramani wanaweza kufika hiyo sehemu? Jibu ni hapana, hawawezi kufika hiyo sehemu, hivyo wanahitajika kuweza kutumia ramani kuweza kufika mahali hapo. Sasa wapo watu wengi leo wamehangaika kutafuta kanisa la kweli, wamehamahama sana katika makanisa. Na nataka nikwambie kuwa kanisa la kweli ni lile linaloshika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Tukienda kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 fungu la 12. Fungu la 12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Biblia pia inatuambia kuwa watakatifu ni wale washikao amri 10 zake za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kwa tunahitajika kuwa watu wa Mungu, na ili tuwe watoto wa Mungu wazuri tunahitajika kuweza kushika amri zake na imani ya Yesu. Jioni ya leo tunaweza kumuomba Mungu atufanye kuwa watoto wazuri ili tuweze kushika imani yake na tuweze kushika amri zake, na pia tuweze kuchagua kanisa la kweli la Mungu linaloshika amri 10 za Mungu. Basi tuombe. Baba, somo hili linaonyesha maamuzi ya mioyo yetu. Tunaomba uweze kutufanya kuwa watoto wako wazuri, tutakaweza kusikiliza wazazi na watu wengine wanaotuzidi. Naomba uweze kutulinda na kutuongoza. Tusaidie tuweze kushika amri zako 10 zako. Utulinde na kutuongoza, utusaidie tuweze kuwa watoto wako na utusaidie tuweze kujua kanisa la kweli ni lipi ili tuweze kukusifu wewe Baba. Naomba uweze kutulinda na kutuongoza kwa jina la Yesu Kristo, amina.